Kama ambavyo tunajua tayari tamati ya michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa kombe pamoja na kombe la shirikisho Afrika basi tayari ilikwisha kufikia tamati. Tulipata kujua mabingwa ni kina nani, ambapo pia katika kipindi hicho cha 2021 2022 pia tulipata kushuhudia klabu ya Simba Sport ikiweza kufika hatua ya robo fainali mara baada ya kutoka kunako kutolewa kunako makundi ligi ya mabingwa Afrika, basi wakaangukia kunako kombe la shirikisho and then wakafika hatua nzuri kabisa makundi mpaka kufika hatua ya robo fainali, na wameponea tu chupuchupu kuelekea katika hatua ya nusu fainali, lakini haikuwa riziki kwao, ambapo basi tuliona walijitahidi, jasho damu vilimwagika kwa ajili ya kuhakikisha basi wanaweza kufanya vizuri. Basi kuna mchezaji ambaye katika michuano hiyo basi zinatolewa zawadi mbalimbali, lakini pia wanatajwa wachezaji ambao walikwisha kufanya vizuri katika michuano hiyo, ambapo Peter Banda kutokea ndani ya Simba Sport Club ameweza kuchaguliwa na CAF ngazi ya mashindano ya klabu kwa maana ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika kama kinda bora aliyefanya vizuri kwenye michuano hiyo msimu uliopita 2021 2022. Kinda yani ni mchezaji yule mchanga chipukizi fulani hivi, mchezaji mdogo kuliko wote ambaye alifanya vizuri alikuwa ni Peter Banda kutokea ndani ya Simba Sport Club. Kwa kweli alijituma sana, na pia ambao tulikuwa tunafuatilia mashindano haya basi tulipata pia kumuona Peter Banda the way aliweza kujituma na kufanya vizuri, na tayari CAF amekwisha kumchagua yeye kuwa ndiye mchezaji bora kinda wa michuano hiyo ya kimataifa ya CAF. Na niseme tu kongole kwake Peter Banda, kongole kwa Simba Sport Club kwa jicho lao ambalo linaweza kuona mbali, ambapo tunashuhudia wanaibua makinda mbalimbali na wanaweza kufanya vizuri. Sasa hii hapa kwa Peter Banda itakuwa ni bonge moja la kitu la historia kunako maisha yake ya kisoka popote pale atakapokuwa anaelekea, anaendelea kuongeza CV zake. Mimi ndivyo ambavyo naweza kuamini. Basi dropisha comment yako kuweza kuipongeza Simba kwa Peter Banda, lakini pia kumpongeza Peter Banda kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Nikutakie tu wakati ule mwema kwako. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.